Sijampokea kwa sababu kumbuka kwamba ukiangalia kwa sasa hivi kwanza tuna shida ya wachezaji wenye profile kubwa sana, sio wachezaji ambao wametemwa sehemu nyingine au wamekosa nafasi sehemu nyingine afu waje kuchezea Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu Yanga sasa hivi sio Yanga ile tena ya kuunga unga wachezaji. Na nasema hivyo kwa sababu wewe angalia Israel Mwenda alisajiliwa na Simba lakini hakuperform wakati mana naye ameenda Singida Black Star pia hajafanya vizuri, kwa maana haanzi kikosi cha kwanza mara kwa mara, ameachwa. Leo hii tunataka kumchukua sisi, mbaya zaidi kwa mkopo. Hii kidogo mimi inanipa mashaka kiukweli, na ndio maana naposema kwamba mimi binafsi sijampokea.
Hujampokea kwa nini? Na kati mchezaji ambaye Young Africans, viongozi wako wa Yanga wameona ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kuifaidisha Young Africans.
Yanga ni kweli viongozi unajua nikwambia kitu kimoja, viongozi nao binadamu kama sisi. Kuna sehemu wanafanya vizuri, kuna sehemu wanakosea kama binadamu. Ukiachilia kwamba viongozi wa nyadhifa za juu hasa katika swala zima la usajili, pia nao binadamu wanakosea. Sawa, kwa maana leo hii anapokosea kiongozi wako sio mbaya kumwambia bwana hapo umekosea, kwa sababu naye binadamu. Kwa hiyo ukisema kwamba viongozi wangu kwamba wao ndio wamefanya usajili sawa, lakini ukiangalia kiukweli kabisa kwamba kwa mimi naona kwamba sawa watakuja kutusaidia, lakini hasa katika ligi ya ndani. Lakini sasa hivi sisi unaangalia kabisa kwamba tumeipoteza mechi mbili za kimataifa, tena mechi muhimu ya nyumbani na ugenini. Ya ugenini sio mbaya, lakini ya nyumbani. Kwa hiyo itakiwa katika dirisha hili dogo tuangalie kwamba tuliteleza wapi, na kwa sababu hii yote inatokea kwamba Yanga sasa tuna shida ya backline, beki kama wakiumia, kama Baka akikosekana changamoto, akikosekana yao changamoto, tunamtest kwamba aanze kikosi cha kwanza au asianze. Kwa hiyo inabidi tupate mchezaji ambaye atakuja kukava nafasi moja kwa moja kama ya Boka. Yes.
Lakini kwa Israel
Kuja kuisaidia kimataifa moja kwa moja. Ila kwa sababu sasa hivi tuna shida katika safu ya ulinzi Yanga sasa hivi kiukweli tuna shida ya mabeki, sio mbaya, na kama unapokosa kwamba mmepambana, lakini kwamba angalau kwa sababu Patrick Israel Mwenda au sio, atakuja kusaidia katika safu ya ulinzi, kwa sababu tu kwamba wachezaji wetu muhimu hawapo, na hicho ndio labda viongozi ndio hicho wamekitazama. Lakini kiuhalisia kwamba huyu anaweza kutuvusha katika nchi ya ahadi tunapopahitaji kwa haraka haraka, uwezo ukapata jibu kama hilo. Yes.
Patrick Mwenda alitumikia klabu ya Simba. Lakini pia kuna mengi ambayo yalikuwa yanaongelewa ambazo zilikuwa zinazungumzwa mno ni kati yake na Shomari Kapombe, mambo kwa hakuna maelewano mazuri. Moja kati ya stories zilikuwa zinazungumzwa pia ni kupigana misumari, yani ndumba zilikuwa zinahusika
Cha kwanza mimi kwanza katika swala la uchawi huwa silipi nafasi kubwa sana, japokuwa hayo yamezungumzwa sana. Ila mimi nakuja kuona kwamba huu ni mchezaji wa ajabu ambaye hajawahi kutokea katika nchi hii, mchezaji ambaye ndani ya mwaka mmoja amesajili timu tatu. Amesajili dirisha kubwa, amesaini Simba, akasaini Singida, leo hii anasaini tena Yanga, mwisho wa mwaka anasaini tena Yanga. Na hilo unaambiwa hivi, Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Inawezekana akawa na vitu kama hivyo vya wizard. Unajua watu wenye imani hiyo pia inawezekana kwamba hilo lipo, japokuwa mimi sio muumini sana kuamini uchawi. Yes.
kidogo, kuna kama shaka mashaka, Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo.
Lisemwalo lipo, ndio maana nasema kwamba watu kwanza kwa Yanga, jambo la kwanza hakuna mchezaji anayerogeka. Kama mizoea alikuwa anaroga huko, huko atapigwa msumari, yeye ndio atakuwa anakaa benchi mwanzo mwisho. Yes. Kuwa na wakati mzuri Singida Black Star hakuwa na wakati mzuri mpaka tunataka kumchukua sisi Yanga. Na hii mimi inanipa hasira sana kwa sababu yani tunasema tangia ametambulishwa mpaka sasa hivi mimi sina raha. Tunasema sana kwamba nyinyi sasa hivi mmekuwa watu wa kuokota okota wachezaji. Jambo la pili unaona mbaya zaidi kwamba tumemchukua kwa mkopo kama hatuna hela, yani kwamba hii aibu mimi na mwenzangu nani, kwa sababu na kwa sina amani hata hapa mtaani napoishi kwamba tumekuwa watu wa kusemwa sana watani zetu wa jadi.
Naelezwa kuna mwingine kama anamtaka hivi na uongozi, naelezwa Aishi Salum Manula yuko kwenye rada za Young Africans.
Yani sasa hapo ndo tutaenda kufeli kabisa kwa sababu kwa sasa hivi itakuwa kama ni Simba B sasa, kwa sababu kila mchezaji akiachana na Simba tunamchukua sisi Yanga. Kila mchezaji akiachana na Simba tunamchukua sisi Yanga. Hii kwa nini?
Kwa hiyo yani kwanza hii huyo achana naye kabisa. Na afu kitu kingine yaani kwamba Aishi Manula tangia Diarra amekuja nchi hii kuitumikia Yanga, mpinzani wake mkubwa ni Manula katika nafasi anayocheza. Afu leo hii ukamchukua huyo huyo mlete,
Misumari juu ya misumari inakuja. Huko Mwenda huko Aishi Manula.
yaani unajua tukiongea sana watu watasema huyu anaongea sana, lakini hebu angalia huyo mpinzani mkuu ndo namchukua aje. Kweli swala kama ni la kweli, waachane nalo mara moja viongozi. Yeah, kama ni la kweli waachane naye. Kama tetesi ishe, ibaki tetesi ishie hapo, lakini sio wamchukue.
Bwana Mwananchi Kibeshe, shukrani.
Asante sana.
Lubumbashi katika mchezo ambao unapigwa weekend hii siku ya Jumamosi, mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mwananchi Kibeshe, michezo miwili mmepoteza nyumbani na ugenini. Mnakwenda tena ugenini dhidi ya TP Mazembe ambao wana hasira mno na Young Africans kwa sababu msimu wa mwaka juzi mliwafunga nyumbani na ugenini. Mnaenda Lubumbashi. Unaona nini?
Hii ni nafasi yetu, yani kwamba mtu anapokupa chance ya kujitetea, hii ndio nafasi yetu ya kujitetea sisi kwamba iliyobaki, na naamini kabisa kwamba kama tutashinda ugenini dhidi ya TP Mazembe basi itakuwa nafasi nzuri sana. Japokuwa hii ni mechi ni ngumu sana, yani ni ngumu kwa sababu kama walivyotanguliza kusema kwamba hawa wana hasira sana na sisi tuliwafanya vibaya msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo na wao wana hasira msimu huu watufanye vibaya. Wao pia wanahitaji washinde mechi yao ya nyumbani, umeelewa? Na sisi pia tunahitaji tushinde ili tuwe na angalau pointi 3. Na hii mechi sio kwenda kutafuta sare au kwenda kutafuta pointi 1. Hii mechi inatakiwa sisi tupate ushindi wa moja kwa moja. Kikubwa ni pointi 3. Lakini na mashaka sana kutokana na performance tuliyoonyesha katika mechi mbili tuliocheza nyumbani dhidi ya Al Hilal tumepoteza, home tumepoteza mechi ya away dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo inanipa mashaka sana, lakini naamini kwamba benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wanaona kabisa kwamba hii ni nafasi ya sisi kujitetea. Kwa hiyo wachezaji tukifika salama tuone kabisa kwamba hii kwamba tuhakikishe kwamba wanapambana jasho na damu kuhakikisha wanapata ushindi na kutupatia pointi 3 wananchi.
So, kila unavyoangalia unaona kabisa mchezo unaenda kuwa mgumu dhidi ya TP Mazembe.
Kila nikiangalia mchezo mgumu, unajua kuna vitu vingine inabidi uone kabisa kwamba hii hatutoboi. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba hii mechi ni ngumu. Kutoboa ni kipengele kingine. Na ndio maana nasema kwamba
Ona shughuli, ukitazama mchezo mgumu, uwanja utakuwa full house, wananchi watu wameupania mchezo huu.
na ndio maana nasema kwamba na hiyo ninaposema kwamba mechi inaweza kuwa ngumu, namaanisha kwamba mechi ni ngumu. Yaani kwamba mechi ni ngumu kwa sababu TP Mazembe kuanzia wachezaji, viongozi, mashabiki zao, nchi nzima wana hasira na Yanga. Hilo lipo wazi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hii nafasi yetu ya kujitetea. Tukipoteza hii, tukipoteza na hii hatutoboi.
Wewe unadhani kipi kifanyike kwa Yanga yako ili mradi kwenda kuibuka na kupata matokeo katika mchezo, matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Jambo la kwanza tuungane sisi wananchi, mashabiki na wanachama kwanza kuiombea dua timu yetu. Jambo la pili, kocha asifanye makosa ya upangaji wa kikosi. Yaani kwamba aone kabisa kwamba kwenye mazoezi ya mwisho nani ameonyesha mchezo mzuri, performance nzuri, basi ampange. Yaani kocha akifeli kwenye kwanza kwenye kama alivyofanya kikosi cha mechi ya kwanza tulicheza nyumbani na mechi ya away, hii itatupelekea wakati mgumu sana. Lakini akipatia kwanza kwenye kikosi cha kwanza kitakachoanza, basi naamini kwamba hii mechi inaweza ikawa mzuri kwetu. Na hicho ndo kikubwa kwanza, inabidi kwanza tulie na kocha kwamba kocha asifeli kwenye upangaji wa kikosi cha kwanza. Asiwe na mchecheto kwamba nani amwanzishe, nani amwache aanze mechi. Yeah.
Ukizungumzia Young Africans hutaacha kuwagusia na watani zako ambao siku ya Jumapili wanatupa karata yao katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Ukitazama mtani wako siku ya Jumapili, Lea anacheza mchezo wa kwanza katika uwanja wa Mkapa, kombe la shirikisho walishinda. Mchezo wa pili wakafungwa ugenini dhidi ya Constantine. Unaiona vipi mechi hiyo ya mtani wako Simba siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa?
Kila mtu katika haya mashindano uzuri wake, kila mtu anashinda mechi zake. Yaani hasa unapokuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wapinzani wetu Simba, kwa hilo unaweza ukakuta anacheza vibaya lakini anaweza akashinda. Mimi kwa Simba Siku zote mimi namwombea mabaya. Achenyewe tu mimi ndo na furaha kwangu. Lakini akishinda basi furaha kwao. Lakini nimeona kabisa kwamba anaenda kucheza naye kama sikosei hana point hata moja katika kundi lake. Kwa hiyo na yeye ni kibonde. Kwa hiyo kama watashindwa washindwa wao wenyewe. Lakini pia na nikiangalia utani zangu jinsi wanavyojipanga mechi za nyumbani ndani ya uwanja na nje ya uwanja, sioni kama wanaweza akapoteza mechi hii. Na wao wakipoteza pia watakuwa na wakati mgumu kama sisi. Yes.
Kwa unaona kitu
Inawezekana mtaa wanaoishi wananchi wamekata tamaa. Ndio maana nikasema kwamba inawezekana pia huko mtaa wa mashabiki wenzetu, umeelewa? Maana ingekuwa ile swala kwamba lipo la uwanjani kwamba viingilio labda vimpungua vimeongezeka sawa, lakini hili ni kwenye vibanda umiza. Vibanda umiza maana yake vipo kila sehemu hapa jijini au vipo sehemu kila nchi. Kwa hiyo hao wenzetu inawezekana wamekata tamaa zaidi, lakini mimi niwaombe kwamba wasifikie hatua hiyo kwa kata tamaa, na hao wenye kuonyesha mechi wasitudharau kiasi hicho, wasionyeshe dharau kiasi hicho.
Bwana, neno lako moja la mwisho ni lipi kuelekea katika michezo ya kimataifa hiyo? Yanga ugenini na TP Mazembe, lakini Simba dhidi ya Foxin katika uwanja wa Mkapa.
Timu mimi neno la mwisho kwamba timu yangu naiombea ushindi ili kidogo turejeshe faraja ya furaha na kuonyesha matumaini kwamba tunaweza tukavuka kwenda robo finali. Lakini kwa watani zangu Simba, kauli ile ile tu kwamba wakifungwa sisi ndo furaha yetu. Kwa hiyo sisi tushinde, wao wafungwe. Full stop.
Bwana, shukrani mwananchi.
Asante sana.